Mtu yoyote ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho asimuudhi jirani yake. Jirani yako kila anapokuwa karibu yako ndo ana haki zaidi. Mtume sallam anasema aljar ahqqu bisaqabihi, kila jirani yako akiwa karibu yako huyo ndo ambaye ana haki zaidi. Kwa hivyo haijalishi jirani yako ni Muislamu sio Muislamu, intakana umjulie hali. Amepatikana na matatizo, msaidie. Mtoto wake amefukuzwa school fees, na wewe una uwezo wa kumlipia, mlipie, hata kama si Muislamu. Ana matatizo ya kulipa karo, ana matatizo ya kulipa renti ya nyumba, hana chakula, umepika chakula kizuri nyumbani kwako, usiache harufu ikaenda ikamgonga jirani huyu maskini, na saa nyingine hali yake ni duni. Ndio Mtume anasema ongeza maji, anamwambia yule sahaba, ongeza maji kwenye mchuzi wako kwa ajili ya jirani yako, umpelekee angalau sinia, bakuli ya supu, umepika uji, mpelekee jirani. Ndio unaona kuna baadhi ya majirani malasafu shadid wanaishi na majirani zao katika hali mbaya sana, wala hata hataki kumjulia jirani. Wewe mbishie jirani, muulize vipi hali yako bwana, umeshindaje, watoto wazima? Basi, kwa sababu jambo lolote ikija kutokea, huyu ndio yuko karibu yako mwanzo, upate kujua hiyo. Wakati mwingine hata ndugu yako, wazazi wako, jamaa zako hawatokuwa karibu na wewe kama jirani yako anapokuwa karibu na wewe.